Siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko. Siri za familia.
Sasa hivi mnatakiwa muwe makini sana, hasa mkiwa shuleni.
Yaani wewe kunishauri mimi niachane na Francisca?
Rafiki yangu mmoja anaitwa Salum Maganga akanitilia kuna mtu alafu kuna mtu kabisa.
Yaani ikitokea kati yetu kuna mtu nikigundua tu amefanya hicho kitu, wa kwanza yeye.
Yaani ukijaribu hivi sikio hivi nitavirarua hivi, sawa?
Niambie Diana. Kwa unajifanya mjanja? Kiko wapi sasa? Leo tunahakikisha tunakuzika kwenye hili shimo, mjinga mkubwa wewe. Eh? Si nikwambia uchana mwangu ukajifanya uelewi? Leo unakufa. Mjinga mkubwa wewe. Nilikuwa nakupa warning unajifanya unielewi. Spencer, fanya mambo.
Hapo wakati unasemeshwa acha kukunja ndita. Wewe ni nani?
Spencer huyu tunamfukia, umeelewa Spencer? Huyu tunamfukia ndio kilichobaki.
Kafe. Hakuna sababu ya kumfukia. Kwa kipigo hiki ambacho tumempiga, nina imani atakuwa amejua nini maana ya hii dunia.
Afe tu wa nini huyu bwana? Atakuwa anajifanya mjanja huyu. Watu tuletea nyodo sisi. Ha. Aha.
Kafe. Afu mjinga mjinga anapiga simu.
Ah, okay.
Yes, hello.
Hey, Cheche ile
Cheche babu Charaza, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Naona hujamuona babu Charaza, huna furaha kabisa.
Hamna, afu unahitaji peni, biskuti, nataka niwahi shule.
Peni?
Na biskuti.
Peni, biskuti. Peni gani nataka?
Nyeusi.
Nyeusi sina, baki na blue tu.
Ah, nipatie hata hiyo blue. Haya lako.
Mimi na wewe? Hapana. Sitaki hela. Nenda naye.
Basi naomba juisi.
Juisi?
Eh.
Mbili?
Hata mbili ukipenda wewe.
Ya baridi?
Eh.
Sasa mfuko ndo nimemaliza hapo, sasa tunafanyaje? Nikuwekee hivi sitakuwa vizuri?
Nifungie tu.
Hapo shwari.
Hapo shwari. Hela uhitaji?
Mimi na wewe ili toka lini tukapeana hela? Aka. Yeye lako ndio utafanya mambo. Utafanya vitu vingine. Sawa. Baadaye basi.
Haya baadaye.
Usisahau basi baadaye na wewe.
Haya sawa.
Saa ngapi hivi mnatoka?
Saa 7 saa 8 nitakuja.
Wai basi.
Ya acha uoga. Sisi tuko kazini na wewe unatakiwa uwe kazini. Umempata mtoto na mama utampata. Sasa kitu cha kufanya, njoo mpaka pale ulipokuwa umepaki renji. Wewe
Wacha walete pesa hizo.
wacha kuleta uso wa huruma hapa. Wewe.
Yaani bado una msimamo ule ule?
Moza, wewe katika matatizo unaleta tena matatizo mengine. Kwa nini?
Ni mwanamume wewe hujui kupendwa wewe. Wewe sijui mwanamume wa aina gani. Nakushangaa.
Tanzania nzima hii wewe umekosa mwanaume.
Sasa kwa taarifa yako, nikigaili kutokukupenda ndio utanijua mimi nani. Sitokupenda tena maisha. Wewe jidai tu.
Kwani wewe
Nini?
Nakupenda mwenzangu, mara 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 unalinga kitu gani kwanza? Hujui kupendwa katika maisha yako? Au hujui mtu akikupenda?
Mimi naomba niache kwanza. Niache kwanza, nafikiria mwanangu. Niache kwanza. Halo? Ah. Amepatikana? Aha, kwa hiyo wapi? Mmempeleka wapi hospitali? Wapi? Kwa Dr. Lucas? Ah, sawa sawa. Hali yake vipi? Ah, sawa sawa. Basi mimi nakuja huko. Nakuja huko sasa hivi. Haya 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 haya. Amepatikana.
Vipi wako wapi sasa?
Wameenda kwa Dr. Lucas. Wacha mimi niondoke.
Aha. Ah, twende tu.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru Mishaka yote Kujikabidhi mikononi mwako, Baba nakushukuru. Amen. Vivian, niambie.
Poa.
Karibu.
Asante.
Tupo bwana, tushafika kazini hapa.
Oh, Zamida.
Poa.
Madam.
Be.
Bosi Diana amepatikana. Yupo hospitali mpaka sasa hivi ila na hali mbaya mbaya. Unajua mbaya eh? Yaani ndio.
Maskini. Lakini asante Mungu kama kapatikana, maana swali lilikuwa linaniwazisha sana kweli.
Ndio hiyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Itabidi tufanye mpango tukamwone.
Kesho labda.
Mambo mengine?
Poa.
Ana Gavin.
Madam Francisca.
Mara, hujambo Gavin?
Sijambo. Shikamoo Madam.
Ah, baba yangu baba.
Sijambo. Eti Madam Francisca. Nimekuja kumuulizia rafiki yangu Belinda kama amepatikana.
Belinda kapatikana Gavin. Kesho.
Kapatikana?
Kesho mapema atakuwa shule.
Kumbe, sasa ungeniambia mapema.
Ah, nisamehe, nilisahau.
Asante.
Haya, kwenda darasani haya.
Bye. Bye teacher.
Aya, asante baba.
Baby. Za nyumbani kwako.
Poa.
Kusema ukweli, Ethan, mimi sijaelewa. Bado haingii akilini. Kweli.
Baba, hali tuliyomkuta nayo Diana sio nzuri, haikuwa nzuri hata kidogo. Yaani hata daktari mwenyewe anasema kwamba tutegemee lolote tu.
Eh?
Daktari anasema tutegemee lolote kwa sababu imebidi apelekwe ICU. Hali yake ni mbaya mbaya mbaya.
Sasa ni nini? Mbona kila siku mwanangu, kila siku, kila siku, kila siku ni nini?
Baba, mimi nahisi sijui kuna mkosi, hata sielewi.
Jaribu kufuatilia vizuri. Mimi ninapomjua yule mwanangu ni msiri msiri kidogo. Jaribu kuangalia vizuri kama mwanaume.
Sawa baba.
Za kutangulia.
Sawa baba, shikamoo baba.
Marahaba. Za leo.
Nzuri.
Yes sir.
Ndio.
Tuongee kidogo.
Pembeni.
Yeah.
Sawa, haina shida.
Okay.
Mama, ngoja nizungumze na baba mara moja afu narudi sasa hivi. Mama, hali sio nzuri. Hali ya Diana sio nzuri kabisa. Kama ni mtu angemwokota ambaye ana roho nyepesi, angeweza kumwacha. Angeweza kujua ashafariki. Yaani mama, tumemleta hapa hadi daktari mwenyewe anasema kwamba tutegemee lolote, kwa sababu alikuwa na hali mbaya mbaya mbaya, imebidi wamweke ICU.
Mungu wangu. Lakini mwanangu, usikate tamaa. Mungu ndo muweza wa kila kitu. Mungu anaweza akamjalia akapona, tukashangaa wote. Mungu ndo mpangaji. Umesikia mwanangu? Usikate tamaa kabisa kabisa.
Fanya kazi nzuri. Eh? Tumalize kidogo tunapongezana.
Ah, sasa anakuja umwambie.
Eh?
Eh.
Ah, mwambie hapa mchezo ni.
Sasa kwa okay, nitamwambia mimi.
Mwana vipi?
Ni shwari.
Nakwaje? Fresh. Au sio? Kwa kitengo.
Mambo vipi?
Swali.
Brenda, hatujaonana muda.
Za kwako. Yeah. Busy.
Sasa tusipoteze muda basi. Nimewaita hapa tuonane eneo hili. Nafikiri mnajua kwamba sina eneo maalum la kuonana na nyie. Lakini kikubwa zaidi nilichokuja kuwaambia hapa ni kumpongeza Vivian kwa kazi ambayo Vivian ameifanya. Nimempa kazi kwa muda mfupi na ameweza kuimaliza kwa muda mfupi. Diana amepatikana, lakini upatikanaji wake hayuko kwenye hali nzuri.
Tuta nani? Wewe ile nani umemaliza?
Nimeshamaliza na pia nishampelekea drip.
Peleka na zile dawa zingine ambazo ulienda kwa nani maabara, zipeleke kule mara moja kwa sababu natakiwa niziweke zote.
Sawa.
Sawa? Hali yake kiukweli si nzuri sana. Ndio hivyo naona tunakimbizana na hawa, huyu anapita huku anapita huku kwa ajili ya kuokoa maisha yake.
Samahani, siwezi kumuona.
Huwezi kumuona kwa sababu kwanza ameumia sana eneo la kichwa, lakini pia kifua. Kwa hiyo tulichokifanya kwa sasa tumemwekea mipira ya oxygen kwa ajili ya kumsaidia kwa upumuaji wake. Kwa hiyo hali yake si nzuri, ndio maana nasema huwezi kumuona. Na kingine ni kwamba hata damu ambayo tumemwekea kuna uwezekano ikaisha, kwa sababu hapa ni kama tumeishiwa damu.
Kwa kikubwa zaidi nataka Kiga na Brenda, hem, jaribuni basi na nyinyi kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kuna kila dalili ninayoiona kwamba Kiga na Brenda kidogo mnalegea. Tunataka pesa, sawa? Kwa nini mnakuwa hivyo? Basi tunajaribu tuanze kubembelezana tena sasa hivi eh?
Abduli, mimi mbona sina shida. Tatizo kuna some information tu zilimiss, lakini kila kitu nilikuwa nakwambia.
Nashindwa, yani nashindwa nianzie wapi nimalizie wapi. Lakini kikubwa zaidi sasa hivi ndo wakati wetu wa kupata pesa. Hem, fikiria kwanza, mpaka mtu anakuja kutuzunguka na kwenda kumchukua yule nani Diana, si ndio tungekuwa tumepata pesa nyingi? Kwa si ndio mpango wetu eh? Kwa nini tunacho nafasi basi? Tunaondoka hapo. Kila mtu nimempa majukumu yake ya kufanya. Vivian, leo umefanya vizuri na kupongeza kwa leo umefanya vizuri, lakini sio kukupongeza kwangu ndio uende ukalegee. Natarajia unapoondoka hapa utakwenda kufanya kazi zaidi ya hivyo ambavyo nimekuagiza sasa hivi. Tunaelewana? Wewe unaweza ukaenda. Muda wa kuonana wenzio mtaonana muda mwingine wa kazi. Kigan, Mipango niliyokupa naomba tuikamilishe leo jioni.
Sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa baadaye wa kuwataka nyinyi muweze kumtolea damu.
Kwa daktari siwezi kumuona hata japo kidogo tu.
Ningependa iwe hivyo, tena zaidi ya hivyo, kwa sababu una haki ya kumuona, lakini kwa sasa kutokana na taratibu zetu za kazi ni ngumu wewe kwenda kumuona, kwa sababu hata ukimuona huwezi kuzungumza naye chochote. Sasa hizi amewekewa mipira na upumuaji wake ni wa taabu, lakini pia chumba tulichomweka tunahitaji awe chini ya uangalizi. Kwa hiyo hatusingehitaji sana bugza za huyu kaongea naye, huyu kafanya hivi, huyu katembea, viatu vimelia. Tusingehitaji hivyo, tungehitaji atulie ili baadaye tuone hali yake inakuwaje.
Sawa daktari, nashukuru. Basi nisikuweke sana.
Relax. Sawa, wewe pumzika hapa, nafikiri baada ya muda nitakapotoka nitakuwa na jibu sahihi. Lakini kaa ukijua kwamba hali yake ni mbaya sana. Wewe ni mwanaume, lazima ukae hapa utulie na ujipange kwa ajili ya chochote kitachoweza kutokea. Kwa maana ya kwamba kuna uwezekano wa kuhitajika damu, kuhitajika nini au kumhamisha, vyovyote vinaweza vikatokea. Kwa lazima uwe kama mwanaume. Okay?
Penda, ni maarufu hao waondoke. Mimi na wewe tunafanya kazi kwa karibu. Sawa? Na nia yako wewe na nia yangu mimi ni moja. Tumehangaika toka kipindi chote cha nyuma. Sawa?
Najua.
Usichanganyikiwe sasa hivi, mbona hela tunazopata ndogo?
Sijachanganyikiwa.
Unaniangusha bwana.
Sema tu kuna baadhi ya vitu vilimisi, lakini wewe unajua mimi sinaga tatizo haya.
Sawa? Basi mimi sitaki kigani au nani ajue kinachoendelea kati yangu mimi na wewe.
Ah, sijali.
Unaweza ukaenda. Tutaonana baadaye.
Baadaye basi.
Wewe mwenyewe unajua mwanangu, zikipita masaa machache tu mimi sijapata message yoyote kutoka kwenye simu yako, mimi nakuwa na wasiwasi. Sasa kwa nini nisije nikakufuata?
Mama, sijakataa kwa nini umenifuata, ila mama, naomba unisikilize, maana tuna mgonjwa yuko mahututi. Aliletwa jana hali yake mbaya, unajua mbaya, na ndio maana hata sikuweza kufika jana nyumbani, hata simu yako yenyewe.
Sikiliza nikwambie, pamoja na hayo, lakini nilishakwambia muda mrefu tu, ukikaa zaidi ya masaa 6, ule muda ambao wewe kurudi nyumbani umepita, hatujawasiliana, nitumie hata message. Si unajua
Jana tulipata dharura ya mgonjwa, alikuwa mahututi sana. Kwa naomba tumsamehe.
nimeshamsamehe na ndio maana niko hapa. Na nimemuona mimi nimefurahi, lakini wewe mwenyewe unajua nyumbani kwetu tunavyoishi, maharamia wako wengi. Sasa mimi ukipotea tu kidogo, mimi najua wewe umepata matatizo makubwa.
Mama, naomba unisamehe.
Nimeshakusamehe, lakini leo unajua ni mara pili nakuja hapa kwa ajili yako mwanangu.
Nalitambua hilo mamangu, ila na pia leo naomba unisamehe, maana sintoweza kurudi.
Nimeshakusamehe. Ila naomba ukipata muda hata wa kwenda toilet, chukua simu nitumie tu hata message, mama umeshindaje? Mimi nafarijika mwanangu. Mimi na wewe ndio tumebakia kama macho. Sio, umenielewa? Sasa ukipoteza muda mwingi mimi bila kukuona wewe unanitia wasiwasi. Sioni tabu mimi kuja, nitakuja hata mara 100. Sawa?
Ndio mama. Mama, mama, leo pia sintoweza kuja nyumbani, maana mgonjwa wetu huyu alioletwa jana yuko theater.
Kwa hiyo leo hurudi pia.
Sintoweza kurudi nyumbani.
Sasa hebu niambie, nisingekuja ningeajuaje kama pia leo kumbe haurudi?
Ningefanya juu chini nikupigie simu na kuapia kwa
Haya, sikuchukulieni muda wenu wa kazi jamani.
Mama, haraka namna hiyo.
Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuumwa.
mama bana, nitakupigia baadaye lakini.
Haya.
Msindikize mama.
Nampelekea mgonjwa drip la damu, si unajua tena lakini.
Melissa. Vipi?
Kuhusu nini? Sikiliza nikwambie wewe. Hii sehemu mimi mtoto wangu anafanya kazi hapa. Sitaki uniambie chochote wala sitaki unifanye chochote, sawa? Utanitafuta kwa wakati wako. Alafu wewe kwa nini uache tabia mbaya kama gari la taka? Unataka unanuka, linataka linanuka. Usinifuate nakwambia.
Melissa wewe.
Wala sitaki uniambie.
Melissa.
Uelewa kwamba Diana hali yake ni mbaya sana.
Na mimi pia unavyoniona hapa nimekaa jela kwa sababu ya wale wajinga.
Yaani nampenda hapa.
Acha bwana.
Eh.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.